Watanzania tusipoteze ujasiri wetu. Pointi namba 3, tukiliombea taifa letu, tukiombea nchi yetu, tukiombea viongozi wetu, Mungu aliye hai ataijiria nchi yetu na kuibariki na kuistawisha. Ataijiria nchi yetu na kuibariki na kuistawisha. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 65 mstari wa 9 hadi wa 13, anasema umeijiria nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana, mtu wa Mungu umejaa maji. Wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Matuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka. Wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umemvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Uyadondokea malisho ya nyikani, na vilima vyajifunga furaha. Na malisho yamevikwa kondoo, na mabonde yamepambwa nafaka. Yanashangilia, naam yanaimba. Bwana asifiwe. Kwa Bwana tunaposema ataiponya nchi, kwenye uponyaji wa nchi umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, Mungu anaponya watu ndani ya nchi. Lakini sehemu ya pili, Mungu anaponya ardhi. Unaweza ukawa na ardhi isiwe ya kwako. Unaweza ukawa na dhahabu isiwe ya kwako. Unaweza ukawa na fedha isiwe na ya kwako. Unaweza ukawa na bahari isiwe ya kwako. Unaweza ukawa na maziwa yasiwe ya kwako. Maana yake hii ardhi ikiponywa, sisi tunaokaa juu yake tunamiliki juu ya nchi. Kwa kuna watu tupo ndani ya Tanzania hii, lakini hatuna kitu ndani ya Tanzania hii. Mimi nataka Bwana akupe kitu. Usiye na ardhi upate ardhi, unaye elimu upate mazao, unayefanya biashara Tanzania upate faida, uliyejenga nyumba, nyumba yako iwe ni nyumba ya kweli kweli, isiwe kaburi. Juu ya ardhi. Ukisoma Biblia kwa makini, mfalme mmoja alivamia nchi ya Israeli, akawahamisha wana wa Israeli akawapeleka Babeli. Alafu akachukua watu toka Babeli ambao si wa Israeli akawaenda akawaweka Samaria. Yule mfalme alipoleta watu wa mataifa akawapeleka Samaria, watu wakashangaa ghafla, simba wakatoka kusikojulikana, wakaanza kuwala watu katika mji wa Samaria. Watu wakaanza kufa kwa kuliwa na simba, simba asiyeonekana. Wanakuja wanawara, wanaona simba anatokea na kula. Taarifa ikaenda kwa mfalme wa Babeli, wakamwambia mfalme, huku hali ni mbaya, watu wanaliwa na simba. Mfalme akamwambia, tufanyeje? Mtu mmoja akamwambia, hawa simba si simba wa kawaida. Mungu wa nchi, Mungu wa Samaria, Mungu wa nchi amekasirika, ameanza kuua watu. Ndipo akatafuta makuhani wa Israeli waende sasa Samaria, warejeshe madhabahu ya Bwana, waombe ili wale simba waache kula watu. Maana yake ni nini? Usipoomba kwa ajili ya taifa, usipoomba kwa ajili ya nchi, nchi hii inaweza ikanywa damu za watu. Unapoona nchi nyingine zinapigana, watu wanauana wao kwa wao, makabila kwa makabila, si kwamba walianza na vita. Walianza kama kawaida kwa umoja, lakini umoja ulipoondoka katikati yao wakafarakana. Walipofarakana wao wakaanza kuchinjana wao kwa wao. Ardhi baada ya kuwa baraka ikawa laana, ikapokea damu zao.
Kwa tunapoomba kuomba uponyaji juu ya nchi, maana yake tunafunga makanwa. Makanwa yanayotaka damu za Watanzania. Makanwa yale ya makafara yasiingie juu ya taifa letu tukapatwa na mabaya. Sema amina. Lakini tunapoomba uponyaji juu ya nchi, maana yake tunataka Bwana alete ustawisho na utajirisho. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.